Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya kupendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Leo hebu tujifunze maisha ya kawaida. Kuna kitu kwenye maisha kinaitwa ubaya. Yaani ukimfanyia mtu ubaya, ujue kabisa ubaya huo utakurudia. Ili nikueleze vizuri, kuna grafu nitakuchorea hapa. Hii grafu imekaa hivi. Hii grafu inaonyesha ubaya na pia inaonyesha jinsi utakavyolipwa. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaandika ubaya, hapa kuna malipo. Sasa hii grafu inaonyesha ukizidi kufanya ubaya ndivyo utalipwa malipo ya ubaya vile vile. Kwa hiyo kwa mfano umefanya ubaya mara mbili, mara nne, mara sita, mara nane. Tuseme hii ni mbili, hii ni nne, hii ni sita, hii ni nane, hii ni 10. Umefanya ubaya mara mbili, mara nne, mara sita, mara nane, mara 10. Ujue malipo yake yako vile vile. Malipo kwa mara ya pili, kwa mara ya nne, kwa mara ya sita, kwa mara ya nane, kwa mara ya 10. Kumbe grafu ya ubaya ipo hivi, ukifanya mara mbili utalipa mara mbili, ukifanya mara nne kwa hapa ni mbili, nne, sita, nane, 10. Ukifanya mara nne vile vile unalipa ubaya wako mara nne. Ukifanya mara sita ubaya unalipa mara sita. Ukifanya mara nane ubaya unalipa mara nane. Ukifanya mara 10 ubaya unalipwa mara 10. Kumbe tukiunganisha hii graph tunakuta ubaya unapanda juu. Kadiri unazidi kuongeza ubaya ndivyo unazidi kuongezwa malipo ya ubaya. Kwa hiyo wewe, ili uishi vizuri na watu, tafadhali usifanye ubaya, kwa sababu kinyume cha ubaya ni mema. Kwa hiyo kama ukiamua kutenda mema, yanaenda vile vile. Ukitenda wema mara mbili unalipwa malipo ya wema mara mbili yake, mara nne kwa nne, mara sita mara sita, mara nane mara nane. Hivyo ndivyo maisha yanavyokwenda. Wewe ili uwe mtu wa maana, fanya wema mara kibao. Ukifanya wema mara kibao, unakuwa mtu mwema mara kibao, unapata baraka nyingi za wema mara kibao. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye.